Baada ya hapo jana na wakati mashabiki wa Simba bado wanaendelea kusherehekea ushindi dhidi ya mafarao wa Al Ahly kutoka kule nchini Misri, mechi iliyopigwa hapo jana, uongozi wa klabu ya Simba umeshauriwa kuto kutia ngumu kumuuza mchezaji yoyote atakayetakiwa pengine na timu kama watapata ofa nzuri, na akitazamwa Jose Luis Miquissone, muuaji wa mechi ya jana, ambaye alionyesha uwezo na ustadi mkubwa sana katika ufungaji wa bao alilolifunga. Haya yanasemwa na mchambuzi wa masuala ya kandanda nchini Tanzania Ali Mayai Tembele, ambaye yeye amesema hakuna mchezaji ambaye hauzwi katika dunia hii.
Hilo halina ubishi.
Kwanza lazima ieleweke katika mpira wa sasa, mpira ambao mpira ni product, mchezaji ni product, biashara ambayo ipo sokoni inanunuliwa na kuuzwa. Lazima ieleweke kwamba hakuna mchezaji ambaye hauzwi na hakuna timu ambayo haiuzi mchezaji. Ni sawasawa na muuzaji wa nyanya sokoni, alafu anasema mimi nyanya zangu sokoni siuzi. Sokoni umeenda kufanya nini? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye hauzwi, isipokuwa value ndio kitu pekee ambacho kama vile unasikia Messi anabali ngozi, yani kwamba ukitaka huyu hapa thamani yake ni hii. Kwa hiyo lazima ieleweke hivyo kwamba hakuna mchezaji ambaye hauziki, inategemea na ndio sababu kutokana na soko la wachezaji haliko regulated, yani hakuna regulator anayeratibu. Mara nyingi thamani ya mchezaji huwa inatokana, ndio klabu ikamvalue kwamba huyu sisi kama ni kumuuza tutamuuza kwa dola 200,000, lakini klabu yenye mahitaji ndio huwa ina nafasi kubwa ya kudetermine kwamba aisee, kwa shida tulionayo na kwa uwezo wake tuliomuona, aisee, sisi yule tutampa milioni 200 na sio 200,000 kama walio. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuifanya hii product, kwa maana ya product ya wachezaji kuendelea kuwa unregulated, yani yule mwenye njaa ndio anayeamua kutokana na uwezo wake wa kifedha kuamua kwamba atampa mchezaji ambaye ataipa timu kiasi gani ili ampate mchezaji.
Naam.
Kwa hiyo Luis Miquissone hapana shaka ni kijana ambaye ameonyesha sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara ya tatu, kwenye mechi zote ambazo tangia amejiunga na klabu ya Simba ameonekana kwamba ni exceptional, mchango wake ni mkubwa, uwezo wake. Ukizungumzia goli la jana, ni goli ambalo waliofunga sio kwamba alitengenezewa nafasi, ni goli ambalo alifunga kutokana na uwezo wake binafsi, individual brilliance, kwamba ile tani kwanza kwenda kama anapiga mpande wa kushoto, beki ameziba kwa mguu wa kulia. Hiyo yenyewe ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha namna ambavyo yeye ni mbunifu na ubunifu wake binafsi umeiwezesha timu kuweza kupata pointi tatu katika mechi ya jana.
Kwa hiyo kwako wewe unachelea kusema kwamba Simba wasitie ugumu wowote kama wataweza kupata ofa nzuri ya kumuuza mchezaji huyu.
Na sio swala la wao kutia ugumu, yani ni swala la timu ikimhitaji. Wakimhitaji Mamelodi Sundowns wanakuja na dola 500,000, hakuna mtu anayeweza kugoma. Wakimhitaji hao Al Ahly wanakuja na dola 800,000, hakuna atakayegoma. Hakuna mchezaji ambaye hauzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani hakuna hata Simba of course wako kwa ajili ya biashara. Wakina Barbara ni mfanyabiashara ambaye anajua what is business. Kwa hiyo ni swala tu labda la ile value yao ambayo walioiweka maximum, kuangalia kwamba ni namna gani wanaweza kuifikisha hapo, lakini kwa performance yake katika mechi ya jana, hapana shaka ni miongoni mwa wachezaji ambayo kwa wafuatiliaji wote wa mechi, hata wale maajenti wakubwa ambao wanaangalia, kwa sababu moja kati ya timu ambayo inaangaliwa sana klabu ya Al Ahly kwa sababu ndio mabingwa watetezi, lakini pia nafasi ya tatu katika club champion katika klabu bingwa ya duniani. Wametoka kucheza na Bayern Munich. Kwa hiyo ni mechi ambayo timu ambayo ikiwa inacheza inafuatiliwa sana. Kwa hiyo I'm sure hata maajenti wengi sana ambao walikuwa wanafuatilia mechi ya jana, miongoni mwa wachezaji, sio miongoni, lazima watakuwa wamemuona Miquissone, na inawezekana kabisa wakaanza kuwa wanafuatilia taarifa zake.
Naam. Na kwako wewe, kwa experience yako na kwa jinsi ulivyomtazama Luis Jose Miquissone ambaye kwa hivi sasa nadhani hata Afrika nzima ambaye ilifanikiwa kumtazama katika mechi ya jana imeshajua thamani yake. Kwako wewe ana range katika namba zipi ukijaribu kuangalia?
Kwa kweli kwa thamani yake ni thamani yake ni kubwa sana, kwa sababu ukiangalia kwa uwezo wake na kwa umri, kwa sababu kubwa zaidi ni umri alionao, yaani bado ni kijana ambaye ana uwezo wa kudeliver hiyo huduma ambayo anaitoa hata kwa miaka 10 ijayo. Sasa hiyo ndio moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kupandisha thamani. Yaani yeyote akimwangalia mchezaji kwa thamani huwa anaangalia kwanza umri wake. Kwa hiyo ukimwangalia Luis Miquissone bado ni kijana, early 20s, ambaye bado anaweza kutoa huduma hiyo na spidi alionayo anaweza kutoa huduma hiyo hata kwa miaka 10 ijayo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamhakikishia hata yule mnunuaji au anahitaji huduma kutoka kwake, vinamhakikishia upatikanaji wa huduma hiyo Kwa kipindi kirefu zaidi, na ni mtu ambaye anaweza akanunuliwa kwa malengo ya kwenda kuuzwa. Ziko klabu nyingine ambazo zinaweza zikamnunua kwa ajili ya kwenda kumuuza, kwamba namuona huyu hapa ni yani ni prominent mchezaji ambaye anaweza kuuzika, kwa hiyo wanamchukua kwa ajili ya kwenda kumuongezea CV, then baadaye wanaweza wakamuuza, kwa sababu kwa performance yake katika mechi jana, anazungumzia mechi kubwa ile, ni moja kati ya mechi kubwa sana ambayo yeye alikuwa ndio threat zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote alipokuwa anashika mpira, especially kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele. Sasa ukimzungumzia mchezaji huyo Luis Miquissone, hapana shaka lazima kila mtu atakuwa ana pay attention kwa ajili ya kumwangalia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa kweli kwa sasa hivi ambaye anauzika yani kirahisi, yani hahitaji muda kuweza kumuuza sokoni.
Naam, ni Ali Mayai Tembele huyo, mchambuzi wa masuala ya kandanda nchini Tanzania na mchezaji wa zamani pia wa Dar es Salaam Yanga Afrika na vilabu vingine, hali kadhalika king'ara pia na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Maoni yake kuhusiana na kama Simba itapokea ofa yoyote. Jose Luis Miquissone ni mchezaji ambaye kwa mfano jana ingekuwa ndio biashara inafanyika, nadhani ni mchezaji ambaye angenadiwa kwa pesa kubwa zaidi na pengine mawakala wangepigana vikumbo sana kama lingekuwa ni soko la wazi kama minadani kule ambapo tunaangalia mambo yanavyokuwa.
Ya, ni kweli, na mara nyingi unajua mchezaji anapokuwa na mkataba kunakuwa na kipengele pia ambacho wakati mwingine kinasemwa kwamba wanasema ni release clause, ambayo ukitazama kwamba inakuwepo, na thamani ya Luis Miquissone ambayo mimi binafsi naifahamu ni dola 600,000.
Dola?
600,000. Unajua ameingia mkataba na Simba Disemba 20 mwaka 2019 na mkataba wake unaisha mwaka 2023.
Yes.
Nafikiri moja kati ya kazi nzuri ambayo alifanya Senzo Mazingiza ni hii ya kufanya hii deal vizuri kabisa akiwa kama mtendaji mkuu wa Wekundu wa Msimbazi. Ni moja kati ya deal ambayo alifanya very smart kwa sababu mkataba wake ni mrefu, ambapo ni tofauti na baadhi ya wachezaji wa Simba ambao waliokuwepo. Mara nyingi sana unakuta wachezaji ni miaka miwili miwili, na yani ina vipengele vizuri, na nikitizama jinsi ambavyo ya mazingira naona kama Simba watakuja kufanikiwa kumuuza mchezaji huyu, naamini wanaweza wakapata pesa nyingi, lakini itategemeana kama watu watakuwa wanajua thamani yake ya moja kwa moja, unajua, kwa sababu ni mkataba ambao ni wa pande mbili, na nafikiri upande wa Luis watakuwa na nakala ya ule mkataba. Kwa hiyo ni jambo zuri kama itatokea Simba anataka kufanya biashara, lakini kwa sasa huyu ni mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi, inabaki pale pale kwamba huyu ni mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi na wao ndio wenye maamuzi ya nini ambacho watahitaji kukifanya, kwa sababu tukisema kwamba moja kwa moja labda mtu atakuja kumnunua, tunajaribu tu kuzungumzia uwezekano kutokana na performance yake, lakini ni mchezaji ambaye ni rahisi kuuzika kwa sababu ya performance ambayo ameonyesha.
Ndio. Yeah. Uwezekano. Yes.
Alikuja hapa na Yudi Songo, mimi binafsi nilimuona alikuwa na kiwango bora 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 zaidi ambacho nilipata kumshuhudia ni wakati alipokuja hapa na Yudi Songo na akawatesa sana Simba.
Yep. Yeah.
Unaweza kutizama goli la mkwaju wa penalty, I mean la free kick ile ambapo ilistahili kuwa penalty, lakini mwamuzi siku ile aliamua kutoa nje, lakini jinsi alivyo dominate eneo la kushambulia, kwa sababu alikuwa anafanya movement katika eneo la kushambulia pande zote alikuwa akizifanya katika ubora mkubwa. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri kuona kama Simba atakuja kuamua kumuuza mchezaji huyu.
Kumuuza bwenyenye sitie ngumu.
Ya, inategemea, lakini unajua kwa sababu ni mkataba na katika mkataba kunakuwa na vipengele vyenye kuhusisha mchezaji kama anataka kuondoka inatakiwa ilipwe kiasi fulani.
Kama ni biashara basi tunaweza tukasema wakati ambao ni wa kufanya biashara zaidi ni huu hapa.
Amna. Kitu cha kwanza Simba anachoweza kujua kwamba Miquissone ni biashara ya uhakika, sio ya kubabaisha, ni biashara ya uhakika kwa maana ya kwamba kama wataamua kumuuza, tunasema hivyo, ni biashara ya uhakika, na pengine labda it's just a matter of time, kwa sababu naamini pia malengo ya mchezaji mwenyewe sio kuishia pale alipo, kwa sababu ukitaka kujua mchezaji mwenye malengo ya namna hiyo, mwangalie sana zinapokuja mechi za kimataifa nini anafanya.
Anafanya, yes.
Yeah, Miquissone amekuwa anaonyesha kwenye mechi nyingi sana za kimataifa, maana yake anafikiria safari yake inapaswa kwenda mbele zaidi ya hapo. Pengine kuna kitu ambacho kitakuwa kinamdrive sana Luis Miquissone, na pengine kuna kitu ambacho kwa kinamdisappoint, kuna disappointment ambayo aliface ambayo inamfanya imdrive zaidi na zaidi sasa hivi.
Yes.
Kitendo cha kusajiliwa na Mamelodi Sundowns alafu haujacheza Mamelodi ni kitu ambacho pengine kilimdisappoint na sasa hivi ndo kinamdrive kuhakikisha kwamba anafika pahala. Of course Mamelodi bado ni kubwa kwa klabu kama Simba na vilabu vingine ambavyo viko huko, unazungumzia labda kina Kaizer Chiefs, let's say, unazungumzia of course hata Ahli wenyewe inawezekana.
Hata Ahli wenyewe wanaweza wakageuka hapo.
Anaweza asiwe Ahli, anaweza akawa Zamalek, anaweza akawa mtu mwingine. Simba ni klabu kubwa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, lakini bado ni klabu ndogo kwa vilabu vingine ambavyo vimeendelea. Na hivi vilabu vingine vikubwa zaidi ya Simba vinaangalia vilabu kama Simba kwa ajili ya kupata malisho yake. Ni sawa sana kama vile Simba ilivyoangalia vilabu vingine vidogo vidogo kwa ajili ya kuchukua wachezaji kama wakina Chama, wakina Miquissone na wachezaji wengine wengi tu ambao wamefika pale kimataifa na wanafanya vitu vya ziada kama alivyomwangalia Onyango kwa Gor Mahia.
Yes.
Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Kwa itakapofikia wakati, naamini Miquissone anaweza kawa na thamani ya around dola 700,000, dola 800,000, worth it. Kama itakuja ofa ya kiasi hicho, wanaweza kafanya biashara.
Tukikimbia zaidi kwenye dola milioni 1.
Dola milioni 1 pia
Hapana.
Inawezekana, eh?
inawezekana depending,
Mbona umesema hapana?
Unajua mimi najua kabisa kwamba kwenye kipengele cha mkataba wake ni dola 600,000.
unajua,
600,000.
Yes.
Kwa hiyo zikigonga pale 600,000 anaweza hata akaushinikiza uongozi bwana, hao jamaa wameshafika.
yes, of course issue iko vipi? Issue iko hivi Mkule, issue iko hivi.
Kwa hiyo mimi yes.
Anaweza akawa na release clause ya dola 600,000. Sawa kabisa. Lakini akauzwa zaidi ya 600,000.
Yeah, ni kweli kabisa.
Kwa maana gani? Kwa maana kwamba labda kuna vilabu viwili vinashindana mpaka vitatu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kama kuna vilabu hivyo vitatu labda vinashindana, release clause ni 600,000. Maana yake ile 600,000 ni starting point ya kila mmoja wenu.
Of course.
Kwa hiyo kuna huyu anaweza kafika 600,000, mwingine akaja kufika 650,000, mwingine akafika mpaka 700,000.
Milioni 1 mwingine anaweza kafika.
Kwa sababu ana compete. Na alafu mimi najua mara nyingi tunasema thamani ya mchezaji inakuwa calculated kutokana na vitu fulani: umri, urefu wa mkataba uliosalia pia.
Umri. Yes.
Hivyo ndio vitu viwili ambavyo vina calculate thamani ya mchezaji.
Na current performance pia.
Kwa hiyo of course na current performance.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana Miquissone hapa hatujaona ile peak performance yake. Inawezekana hapa tulichokiona mpaka sasa labda ni nusu au ni nusu na robo ya uwezo wa Jose Luis Miquissone.
Tumpe muda zaidi.
Kitu ambacho mimi naamini bado anaweza akaenda even a gear up, anaweza kaongeza hata step nyingine juu zaidi hapa alipokuwepo.
Yep.
Kwa hiyo kama ataongezeka zaidi hapa alipo na kama soko litakuwa na ushindani ndani yake, let's say ushindani utatokana na vipi na watu watamuona vipi, kama Simba itakuwa inaendelea kufanya vizuri hivi kwenye michuano ya kimataifa, tegemea kabisa kama Simba atavuka makundi au ata top group lake alilokuwepo sasa hivi na akafika robo finali na pengine robo finali akapita kwenda nusu, tegemea kuna mchezaji mmoja au wawili wataondoka ndani ya Simba msimu ujao.
Yes. Yes. Na thamani zao zitaendelea kuongezeka.
Na yes, of course, tegemea kabisa Simba atafanya biashara ya wachezaji takriban wawili na possible.
Hata Manula pia. Mimi nikijaribu kuangalia hata Manula.
Mara nyingi unajua inakuwa ni nadra sana kwa watu kuangalia sana nafasi za goalkeeping, lakini Manula pia anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo it's possible. Mimi nimesema kama watafikia nusu finali Simba, basi let's expect au tutarajie kwamba inawezekana ikafanyika biashara za wachezaji wawili mpaka watatu ndani ya Simba.
Yes. Ni mahakama ya michezo.